Lakini kubwa, tuendelee kumwombea mama huyu na viongozi wetu kwa ujumla. Tupigeni makofi kidogo. Siku zote mwanamke Mungu amempa uwezo mkubwa kuliko mwanamme, na ndio maana ukitaka kujua, pamoja na ukubwa na nguvu na ushupavu wa mwanamme kufanya anavyojiona anafanya, hakuna anayeweza kuzaa. Nisikilizeni vizuri, kitendo cha kuzaa na kabla ya kuzaa kuchukua kiumbe ambacho kwamba kitakuja kuwa kamili duniani, kikakaa katika tumbo la mama miezi 9, kikiwa kinakula, kinakunywa, kinapumua, kina maisha kamili, hakitaki hata kutoka isipokuwa siku aliyotaka Mungu. Ni dalili mwanamke huyu akiwa duniani anaweza kukufanyia yote. Lakini huu ni mtizamo wa kimungu. Mungu mwenyewe amechagua. Hii inamaanisha nini? Mwanamke anaweza kutufanyia lolote, tena kwa kipindi kifupi. Pigeni makofi. Mwanamke ndani ya dakika moja anaweza kupika, ndani ya dakika moja anatandika kitanda, ndani ya dakika moja anakemea mfanyakazi, ndani ya dakika moja anakufulia wewe na kukutayarisha uenda kazini, ndani ya dakika ile ile anatayarisha watoto wake wanakwenda shule. Hiyo ndio ilivyo. Na wakati huo huo anaweza akakuchagiza. Niliwahi kusema pahala pamoja, Mheshimiwa nisamehe na kukaribisha, ni kutengeneza uelewa tu. Niliwahi kusema pahala wakati mmoja, katika sehemu nilizopelekwa mimi na wazee wangu kulelewa, niliwahi kuambiwa, Walidi, heshimu vitu vitatu. Kwanza, heshimu mamlaka. Pili, heshimu sana mwanamke. Tatu, yaheshimu sana maji. Mimi naandika vitabu sasa kukamilishia topic hiyo. Tumepata bahati, tuna mamlaka lakini tuna mwanamke. Vitu viwili vimekutana pamoja. Mama ni mamlaka na mama huyu ni mwanamke. Tuheshimu maji. Tone moja hii usilidharau, linaweza likakutolea likakupa mabadiliko wakati huo huo. Niwaambie, samaki pamoja na uwerevu wake anakufa mle mle siku moja maji yakimgeukia.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.